Kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, tupo mkoani Kigoma kuangazia miradi ya maendeleo na ya kimkakati inayotekelezwa na serikali. Leo hii tunaangazia sekta ya uchukuzi na bandari. Tupo Kigoma kuangazia bandari za Ziwa Tanganyika, ambapo ukanda huu una zaidi ya bandari 20, lakini kubwa ni nne ambazo zinatoa huduma za ndani na nje ya nchi. Bandari ya Kigoma inahudumia nchi za DRC, Burundi, Zambia na Rwanda. Asilimia 76 ya mizigo inayoingia na kutoka katika bandari ya Kigoma huelekea nchi ya DRC. Mimi ni Agnes Mbapu, fuatana nami ufahamu mengi kuhusiana na bandari za Ziwa Tanganyika.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hii ni bandari ya Kigoma, moja ya bandari inayohudumiwa na Ziwa Tanganyika. Nilikueleza awali tuko mkoani Kigoma kuangazia sekta ya uchukuzi na bandari, miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali na ile ya maendeleo katika sekta ya uchukuzi na sekta ya bandari. Niko na Manga Gasaya, huyu ni meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika upande wa Tanzania. Ataenda kutueleza namna bandari hizi zinavyofanya kazi na zinavyoongeza mapato katika upande huu wa Ziwa Tanganyika. Karibu.
Kama ulivyosema kwamba hii hapa tuko bandari ya Kigoma. Bandari ya Kigoma ni moja ya bandari za TPA ambazo zinahudumia wateja wetu. TPA kama unavyojua tangu mwaka 2004 kupitia sheria ya bunge namba 17 ilipewa mamlaka ya kumiliki, kuendeleza na kuendesha bandari zote nchini zikiwemo bandari za Bahari Kuu na bandari za maziwa ikiwemo bandari zote zilizo katika Ziwa Tanganyika. Sasa hii bandari ya Kigoma ndio bandari kuu katika Ziwa Tanganyika. Bandari hii ina urefu wa gati la mita 210 ambalo limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu moja ambayo ni mita 110 inahudumia mzigo mchanganyiko ambao kwa lugha ya Waingereza tunaita general cargo, na mita 100 ambazo ziko upande wangu wa nyuma tunahudumia mizigo ya makasha. Na kwa ujumla bandari hii ya Kigoma inaweza ikahudumia meli 6 mpaka 7 kutegemeana na urefu wa meli, yani length overall, ambapo kama ni meli zenye urefu wa mita 30 kurudi kushuka chini zinaweza kuwa 7, na zikiwa kubwa mita kuanzia 30 kwenda mpaka 40 zinaweza zikaongezeka mpaka zikapungua zikawa 6 mpaka 5 wakati mwingine. Kwa namna ya pekee na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari ndugu Eric Hamisi, sisi mamlaka ya bandari tunampongeza sana sana rais wetu na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake sahihi kwamba hizi bandari tuboreshe hizi bandari zetu tangu miundombinu ya bandari yenyewe na hata vifaa vya kuhudumia mizigo mpaka hata na kwenye mifumo ya tehama, kwa lengo tu moja la kumhudumia mteja wetu kwa viwango bora, viwango vya kimataifa. Rais wetu anapotoa maelekezo, kinachofuatia anatoa pesa. Ili sasa kama wewe nimekuelekeza alafu nimekupa pesa, ushindwe mwenyewe. Na hapa tunampongeza kwa hilo kwamba anatoa maelekezo alafu anatoa pesa. Kazi yetu sasa na maelekezo ambayo tunapewa na mkurugenzi wetu mkuu ndugu Eric Hamisi ni kwamba haya maelekezo ya rais wetu mpendwa anapoyatoa alafu anatoa pesa, kazi yetu ni moja tu, kubadilisha yale maneno yake kwa vitendo. Bandari zile za kisasa alitupa hela, tumenunua vifaa vya kutosha tuwahudumie wateja wetu kwa viwango. Tunampongeza sana, tunamshukuru.
Bandari za Ziwa Tanganyika ziko ngapi na zinahudumia nchi ngapi?
Asante mtangazaji. Kama unavyojua kwamba Ziwa Tanganyika Upande wa Tanzania linaanzia kaskazini kule, tuna bandari yetu inaitwa Kagunga. Sasa kutoka Kagunga ukaenda mpaka kusini kule karibu na Zambia, kuna bandari nyingine inaitwa Kasanga. Katikati hapa ziko bandari zipatazo 20 ambazo zinahudumiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania. Sasa bandari hizi zingine ni ndogo ndogo, lakini bandari kubwa ziko nne. Moja ni Kigoma hapa tulipo, kama nilivyokuambia kwamba ina urefu wa mita 210. Hiyo ni kwa ajili ya mizigo ya makontena, yaani makasha na mizigo mchanganyiko. Lakini pia upande ule wa mwisho kabisa kuna gati la urefu wa mita 110 kwa ajili tu ya kuhudumia abiria. Hiyo ni Kigoma. Tukitoka Kigoma tunaenda bandari ya Kibirizi, iko hapa ng'ambo hapa. Hii bandari ya Kibirizi yenyewe kazi yake ni kuhudumia boti hizi meli ndogo ndogo kuanzia tani 1500 kushuka chini, zinaenda pale zinabeba mizigo midogo midogo, viroba na kadhalika, haibebi mizigo mizito mizito. Na kwa bandari ya Kigoma tuna mpango wa kuifanyia maboresho makubwa kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu. Katika mwaka ujao wa fedha, serikali imetupatia fedha kupitia serikali ya Japan, shirika la JICA, dola milioni 30 kwa ajili ya kuboresha hii bandari. Tunaishukuru sana serikali kwa hilo pia. Itakuwa ni bandari ya kisasa, bandari ya kisasa kabisa. Hiyo kazi inaanza mwezi wa 7 na itachukua around mwaka moja na nusu. Kule Kibirizi tunamshukuru sana rais wetu, alitupatia pesa shilingi milioni 32.7 kwa ajili ya kuboresha bandari ya Kibirizi, kujenga bandari ya Ujiji na kujenga ile ofisi ya meneja pale. Na kama unavyoona pale, kufikia mwezi wa 11 tutakuwa tumekamilisha ujenzi pale. Tunajenga urefu wa gati, tunajenga gati lenye urefu wa mita 260 ambalo linaweza kuhudumia boti za namna ile 10 kwa wakati mmoja. Tukitoka Kibirizi tunaenda bandari ya Kasanga ambayo awali ilikuwa na mita 20, yani ule urefu wa gati. Lakini pia serikali yetu pendwa wametupatia fedha la kuweza kuongeza lile gati kutoka mita 20 mpaka mita 120. Maana yake kwamba tunaweza kuhudumia meli za ukubwa huu kuanzia 3 mpaka 4 kwa wakati, kutegemeana na urefu wa meli, yani length overall. Tukitoka Karema tunakuja bandari mpya ambayo tumeijenga katika mkoa wa Katavi, inaitwa bandari ya Karema. Pale serikali yetu imetupatia fedha shilingi bilioni 47.9 kwa ajili ya kujenga bandari mpya ya Karema. Tunamshukuru sana rais wetu kwa maono yake, kwa maelekezo yake, na kwamba anatoa pesa baada ya kuelekeza, na sisi tunatekeleza maelekezo yake, hatimaye tuyageuze kuwa vitendo, kwa maana kwamba anaposema tutoe huduma bora ametuwezesha, na hilo ndio lengo letu.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Bado niko bandari ya Kigoma, tunashuhudia serikali ikifanya ukarabati mkubwa kwa meli ya MT Sangara. Hii ni meli inayobeba mafuta na mradi huu unatekelezwa kwa muda wa miezi 12 chini ya usimamizi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mkandarasi wa mradi huu ni kampuni kutoka nchini Korea, lakini nipo na meneja mradi Mhandisi Kaluki David, yeye ataenda kutueleza mengi kuhusiana na mradi huu. Karibu. Mradi huu mhandisi, umegharimu kiasi gani mpaka sasa?
Asante. Naam. Mradi huu serikali yetu imetoa bilioni 8.4 kwa ajili ya kufadhili ambao tunafanya inaitwa rehabilitation. Yaani ni matengenezo ambao ni matengenezo makubwa, lakini sio ya meli nzima, ni sehemu ya meli ambayo ilikuwa na matatizo ambayo imegharimu bilioni 8.4 sawa na dola za Kimarekani milioni 3,606,595 dola za Kimarekani. Lakini hivi sasa kwa fedha zilizotumika tumeshatumia asilimia 15 ya fedha ambao ni bilioni 1.2 ambayo tayari tumeshalipa kwa ajili ya kuendeleza mradi wetu wa MT Sangara.
Na mradi huu unatarajia kukamilika lini?
Mradi huu unatarajia kukamilika mwezi wa 10 kwa sababu commencement date siku ya mwanzoni barua tulizowapa kwa ajili ya kuanzisha mradi tuliwapa tarehe 8 mwezi wa 11 na mwaka jana.
Mwaka jana.
Na hapa tunavyozungumza tumeshapokea container kama mbili. Tumeshapokea container awamu mbili ambazo ndio tumefikisha mradi kama mnavyoona. Mradi wetu hapa umefikia kwa asilimia 34.8 na tumepokea container 6 ambazo ni awamu mbili. Awamu ya kwanza tumepokea container 40 feet ambayo kwa upande mwingine imetusaidia kwenye vitu vya awali ambavyo ni vya kiufundi, Kama unavyoona tulikuwa tunahitaji consumable ambavyo ni vitu ambavyo vinavyoweza kutumika na mkandarasi kwa ajili ya kuboresha matengenezo. Na container ya pili tulipata kwa ajili ya bati hizo unazoziona, mabati hayo unayoona, vyuma unavyoviona vyote vimetoka Korea. Na hapa mkandarasi anasaidizana na mkandarasi ambao ni mzawa anaitwa HB Marine, ambao anamsaidia mkandarasi mkuu ambao ni Mkorea, na sisi tuna wakandarasi ambao ni Watanzania wanasaidia kwa upande wa ajira, sababu swala la ajira ni swala ambalo serikali yetu imelizingatia hasa. Sasa waliopo humu wengi wasimamizi ni wa Korea, lakini kwa asilimia kubwa wanaofanya kazi humu ni Watanzania ambao ni wazawa.
Ambao mko ngapi mmenufaika na ajira ya ukarabati wa meli hii?
Tulionufaika na ajira kwa meli hii tupo watu 20, lakini kwa wigo mkubwa walionufaika tuseme ni watu 50, kwa sababu kuna watu ambao wametega vitega uchumi ambao vipo kwa ajili ya kunufaisha wafanyakazi ambao wanaofanya kwenye mradi huu.
Naam, mtazamaji, hii ndio meli MT Sangara na nipo na meneja mradi Mhandisi Kariuki David akituonyesha basi manufaa yatakayoenda kupatikana mara baada ya meli hii kukamilika. Twende tukajionee, tusisikie tu kuhadithiwa, lakini ni vizuri basi tukajua hicho kinachofanyiwa ukarabati.
Kama unavyoona ndugu mtangazaji, kama unavyoona meli yetu, awali meli hii ilikuwa inaenda sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa mhandisi mkuu kabla ya kusimamia kama meneja mradi. Kwa hivyo matatizo ya hii meli nilikuwa nayafahamu. Na awali tulikuwa tunaenda Kongo kwa kutumia masaa 12, sababu tulikuwa tunaenda kwa spidi ndogo mno ambayo ni noti 2.9. Lakini kwa sasa hivi tutafanya maboresho ambayo ni makubwa na tutakuwa tunaenda kwa noti 10, ambao kwa tukizungumza kutoka hapa mpaka Kongo tutakuwa tunatumia si zaidi, si chini ya masaa 6.
Ya saa 6.
Masaa 6. Na hapa unapoona tumetoa, kuna vitu tumetoa pampu, zile pampu zilizokuwepo za zamani. Zile pampu zilikuwa hazina uwezo, uwezo wake ulikuwa umekwisha kwisha. Lakini pampu tunazoziweka hapa zina uwezo wa kutoa mzigo wote huu ndani ya masaa 8.
Meli hii ina uwezo wa kubeba mzigo tani ngapi?
Tani 380.
Oh.
Naam.
Na inapofanya hizi safari zake ina uwezo wa kwenda na kurudi au ni safari moja kwa siku?
Kwa sababu tulichokuwa tunakiangalia kwa zaidi, tulikuwa tunaangalia wateja wetu. Wateja wetu tukimpata mteja ambaye ana uwezo wa kutoa mzigo kwa siku moja, inawezekana.
Kukamilika kwa meli hii, mtazamaji, kutawaboresha kipato kwa pato la taifa, lakini pia ni fursa kwa wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali wazawa wa ndani ya nchi na wale wa nchi jirani.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Niko na mkandarasi anayefanya ukarabati wa meli hii kutoka nchini Korea. Ni kampuni kutoka kule nchini Korea, Hackson Beck, ambaye yeye ataenda kutueleza sasa mradi huu utakamilika Lini? Haksun Beck, welcome to our program.
Yes, Asante.
According to your contract, when will you finish this project?
Yes. Okay, we are going to complete this project around end of this year. Okay, we are now working hard every day to complete within the contract period.
Kama nilivyokujuza, tupo katika MT Sangara ambayo inafanyiwa ukarabati mkubwa na serikali ili kuhakikisha basi inaendelea na shughuli zake za usafirishaji katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika pamoja na nchi jirani. Nipo na Medi Rashid, yeye ni mkurugenzi kutoka kampuni ya HB Marine ambaye ni mkandarasi mzawa, anafanya kazi pamoja na kampuni ya inayojenga meli hii kutoka kule Korea. Yeye ataenda kutueleza sasa nafasi yake katika maboresho au utengenezaji wa meli hii ni ipi.
Yeah. Nashukuru sana. Mimi naitwa Medi Rashid Koronzo, ni mkurugenzi wa HB Marine Expert iliyopo Mwanza, na hapa tuna branch yetu iko hapa Kigoma. Nimekuwa subcontract toka mwezi wa pili tulivyoanza kazi hii ya MT Sangara, na kama mnavyoona tumeikata hali yote na tunaendelea na marekebisho mengine.
Mradi unatarajia kukamilika lini?
Mradi unatarajia kukamilika kwenye mwezi wa 10 wa 11, lakini mpaka mwisho wa mwaka kulingana na mkataba wao hao bwana.
Ukiwa kama mkandarasi mzawa ulipewa dhamana ya kujenga meli hii, nini tukitarajie katika maboresho ya hii meli?
Maboresho hii meli kwa kweli tuna uhakika meli itakuwa ni chombo kizuri sana kulingana na matengenezo tunayoyafanya. Na tuna uhakika na kazi yetu kwa sababu tunao mafundi wazuri ambao wenye expert zaidi ya miaka 15 kwenye kazi hizi. Pia sisi wenyewe tumefanya hizi kazi, tuna muda mrefu, tuna uzoefu wa kutosha. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuamini na tunaomba watuamini sasa wenyewe kama Watanzania.
Katika bandari ya Kigoma tunahudumia meli tofauti tofauti. Kama mnavyoona kuna meli ambazo tulikuwa tunazihudumia hapa zinapakia magari, lakini tunahudumia vile vile mizigo kutoka bandari ya Kasanga kuelekea Kalemie na Uvira. Kitu kikubwa nachoiomba bandari ya Kigoma ni kuongeza wingi wa vifaa, hasa hasa vifaa vya kisasa. Kama unavyoona Kalemie kuna miradi ambayo inaendelea ya viwanda vya simenti vinajengwa kule, na mizigo inayokuja ni mikubwa tofauti na iliyokuwa inakuja zamani kama loose. Kwa hiyo tunaiomba mamlaka uweze kuongeza uwezo wa mashine. Mashine tulionao sasa hivi hapa ni moja tu kubwa ambayo inaweza kupakia tani 40 ambayo ni container. Lakini tunahitaji kreni za kuweza kupakia mizigo mizito zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna karibia CBM 1700 zimeshindikanika kupita bandari ya Kigoma, zimepitia Zambia kutokana na ufinyu na uwezo wa mashine zetu ambazo ni ndogo mpaka sasa hivi.
Hiki ni Kishindo awamu ya sita. Endelea kutufuatilia.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Nipo bandari ya Karema, takriban kilomita 120 kutoka Mpanda mjini mkoani Katavi. Niko na mhandisi wa mamlaka ya bandari, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, Mhandisi Abrahamu Msina. Yeye ataenda kutueleza kuhusiana na maendeleo ya mradi, gharama za mradi, lakini pia tutaweza kujua sasa mradi huu tutarajie lini kuanza kutumika rasmi kwa bandari ya Karema. Karibu mhandisi.
Asante. Mradi wa Karema, ujenzi wa bandari ya Karema ulianza mwezi Oktoba 2019 na ni matarajio yetu kwamba utakamilika tarehe 20 mwezi Mei 2022. Gharama za mradi huu, serikali ya Tanzania imewekeza kiasi cha fedha ya Tanzania jumla ya shilingi bilioni 47.9. Na kama nilivyosema hapo kwamba tunategemea mradi huu utakamilika mwezi Mei mwaka huu. Kwa sasa mradi huu umefikia 90% ya utekelezaji wake. Kazi zilizobakia sasa hivi ni kazi ndogo ndogo za finishes touches ndogo ndogo ambazo mkandarasi anamalizia. Kwa ni matumaini yetu kwamba ifikapo mwezi Mei mwaka tarehe 20 tutakuwa tumekamilisha.
Bandari hii itahudumia nchi ngapi?
Bandari hii itahudumia nchi karibu takriban 4 ambazo ni Tanzania yenyewe pamoja na Zambia, kuna DRC, Burundi na Burundi.
Kuwepo kwa bandari hii kuna tafsiri nini kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari?
Kiwepo kwa bandari hii kwanza itasaidia mahusiano baina ya hizi nchi nilizozitaja, alafu vile vile itasaidia kuongeza kipato cha wananchi.
Kwa maana kwamba biashara zinatumia kutanuka zaidi, kwa sababu watu wengi watahamasika kutumia bandari hii kuweza kufanya biashara na nchi za jirani. Vile vile serikali itapata mapato kutokana na biashara ambazo zitakuwa zinafanyika katika bandari hii.
Bandari ya Karema iliyopo ukanda wa Ziwa Tanganyika, ujenzi wake umefikia 90%, ambapo kukamilika kwa bandari hii kutawezesha uwekezaji mkubwa na biashara kwa wazawa pamoja na watu mbalimbali kutoka nje ya nchi. Kama anavyofafanua zaidi mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, pamoja na fursa zitakazopatikana katika bandari hii.
Wananchi wa mkoa wa Katavi wana shauku kubwa sana kuona mradi huu unakamilika na unaanza kutumika. Lakini pia nieleze jambo lingine kwamba mradi huu wa ujenzi wa bandari ya Karema utaambatana pia na ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mpanda mjini kwenda Karema takriban kilomita 120. Pia utaambatana na ujenzi wa reli ya kisasa kwa maana standard gauge. Lakini kwa sasa hivi serikali imeamua kwamba itajengwa kwanza reli ya kawaida, halafu baadaye itakuja kujengwa standard gauge. Kwa hiyo mchakato unaendelea, usanifu unaendelea kwa ajili ya barabara ya lami pamoja na reli. Hivyo vyote vitafungua uchumi kwanza kwenye kule kote ambako barabara itapita, huko kote ambako reli itapita kutakuwa na stesheni. Kwa hiyo tayari unakuta kwamba uchumi wa sehemu ile, uchumi wa vijiji vyote ambako hii miundombinu itapita utabadilika sana. Kutakuwa na majengo ya kisasa, kutakuwa na biashara mbalimbali za mahoteli, migahawa na biashara nyingine za mazao zitakuwa zinaendelea. Kwa hiyo kwa ujumla wake mradi huu wa bandari ya Karema unakuja kufungua mkoa wa Katavi kivingine kabisa. Yaani katika engo ambazo zilikuwa hazijawahi kutokea tangu mkoa wa Katavi ulipoanzishwa mwaka 2012. Kwa hiyo sasa hivi tuna miaka 10. Kwa hiyo mradi huu utaufungua mkoa wa Katavi kivingine. Wananchi wetu wataweza kupata uchumi, wataweza kuongeza biashara zao, wataweza kuuza mazao. Tutapata pia mashirikiano na wenzetu wa nchi hizo nilizozitaja, nchi jirani. Na mahusiano hayo ni pamoja pia na mahusiano ya kiusalama. Kwa sasa hivi tunayo mashirikiano hayo, lakini kukamilika kwa bandari kutatuhakikishia usalama zaidi, kwa sababu hata abiria wale ambao wangependa kuja upande wa Katavi, upande wa Tanzania, kuja kufanya masuala mbalimbali, kwa sasa watakuwa na njia rasmi ya kupita. Kwa sasa hivi ziko njia za panya, wanapita bila kufuata utaratibu, na ndio hawa ambao wakati mwingine unaona tunakamata wahamiaji haramu ambao wameingia bila kufuata utaratibu. Lakini sababu kubwa inayofanya waingie bila kufuata utaratibu ni kwa sababu hakukuwa na bandari rasmi ambayo zile idara zetu zote za vyombo vya dola zinakuwepo pale kwa ajili ya kudhibiti masuala ya uingiaji.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kama ulivyomsikia mkuu wa mkoa wa Katavi akizungumzia swala zima la uwepo wa bandari ya Karema katika Ziwa Tanganyika, utanyanyua na kukuza uchumi wa mkoa huu na pato la taifa kwa ujumla. Twende tukawasikie wataalamu mbalimbali akiwepo mhandisi kutoka mamlaka ya usimamizi wa bandari pamoja na mhandisi mshauri au mhandisi mzawa anayefanya kazi na kampuni iliyopewa jukumu la ujenzi wa bandari hii.
Ujenzi wa bandari hii umehusisha ujenzi wa kidhibiti mawimbi au break water, vile vile maegesho ya meli ambavyo vyote kwa pamoja mpaka sasa hivi vimefikia 99%. Vile vile kuna ujenzi wa yadi ya mizigo na ujenzi wa gara la kuwekea mizigo mbalimbali. Ujenzi wa yadi umefikia 99% na ujenzi wa gara ya kuwekea mizigo imefikia 75%. Vile vile kuna ujenzi wa jengo la abiria, ujenzi wa ofisi vile vile, ujenzi wa pump house. Vyote hivyo kwa wastani vimefikia kama 75%. Mradi huu tunawahakikishia tumeusimamia kwa kufuata mkataba na viwango vyote ambavyo vipo kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo tunategemea utakuwa mradi mzuri na utadumu kutokana na vile ambavyo umedesigniwa. Neno langu kwa serikali, wazawa wachukulie hii kama fursa kwenye biashara na ajira vile vile. Biashara ya ndani katika mwambao wa Ziwa Tanganyika pamoja na biashara pamoja na nchi jirani Zambia, DRC na Burundi.
Katika mradi wetu huu wa Karema ambao ulianza mwaka 2019 ni moja kati ya mradi ambao umeweza kuwa na mikakati vyema zaidi kwa sisi vijana, hasa katika sekta mbalimbali ya ajira. Mradi huu umeweza kutusaidia sisi vijana kwa kuweza kutupatia baadhi ya ajira na vile vile hasa katika fani na kuweza kujifunza vitengo vipya na vile vile hata teknolojia mpya namna gani ya kuweza kujenga bandari yetu hasa kwa sasa na kwa maendeleo ya baadaye na katika kizazi kijacho.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Zaidi ya bilioni 47 zimewekezwa hapa katika ujenzi wa bandari ya Karema, ikiwa ni mradi wa kimkakati unaotekelezwa na serikali. Mradi huu ulianza na serikali ya awamu ya tano mwaka 2019 ikiwa na kauli mbiu hapa kazi tu. Na sasa bandari hii inaendelezwa na serikali ya awamu ya sita inayosema kazi iendelee. Na hivi ndivyo tunavyoona kazi ikiendelea katika ujenzi wa mradi huu wa kimkakati ambao mpaka sasa umefikia asilimia 90 na unatarajiwa kukamilika mwezi huu. Na hivyo bandari hii kuanza kutoa huduma kwa ajili ya nchi jirani ikiwemo DRC pamoja na Burundi na nchi nyingine zinazozunguka ukanda wa mwambao wa ziwa Tanganyika. Lakini pia ni fursa kwa wakazi na wazawa wa Tanzania, lakini na wawekezaji kutoka nje ya nchi. Takriban kilomita 80 kutoka hapa Karema kuelekea DRC inaenda kufungua diplomasia ya uchumi kwa nchi hizi mbili. Huyu ndiyo Samia Suluhu Hassan aliyedhamiria kuikomboa nchi kiuchumi na kuhakikishia Watanzania kazi inaendelea.
Kazi iendelee. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere, naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Rais Samia mama.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.